Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu njoo pia tukujuze kile ambacho kimetufikia. Ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini dabi ya Kariakoo inaimbwa na kuzungumzwa kila kona. Lakini dabi hii pia bwana, kwa sisi wana Data Sports inapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako? Kwa shilingi 21,500 tu unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Fika kiwandani ujipatie bidhaa yako bora kwa gharama nafuu mno. Njoo ungana nasi sako kwa bako, mimi pamoja naye Dominic Salamba tukujuze mengi kuelekea dabi ya Kariakoo. Unafahamu nini ambacho kimejificha? Basi cha kufanya ni kitu kimoja. Kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza hapo kusubscribe ili taarifa hizi ziendelee kukufikia kila nyakati. Mambo vipi bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Na mimi pia namshukuru Mungu, silalamiki japokuwa hujaniuliza hali yangu.
Najua unaendelea vizuri tu. Lakini leo nimekuona umeingia ukiwa umechomekea, alafu umepiga kile kitu chako cha kufuta cha harusi kile.
Ndio. Bwana sawa. Najua kwa nini umezungumza hivyo.
Sawa.
Bwana Domi, nataka tutazame dabi ya Kariakoo. Mpaka sasa kumekuwa na mambo mengi kweli kweli, matukio ambayo unaweza kuumiza kichwa kujua ndani yake kuna nini, lakini nyinyi wakongwe mna mengi kweli kweli na vyanzo vyenu vinanyaka kila taarifa kuelekea dabi ya tarehe 25. Kabla tujazungumza kwanza kuhusiana na hivi ambavyo vinaendelea, mkutano na waandishi wa habari, klabu ya Simba haijatokea, ziko taarifa za pre-match meeting pia hawatatokea. Dabi tunayo hatuna? Kabla tujagusa hayo.
Mimi nafikiri dabi ipo pale pale, isipokuwa tu ni namna ambayo wameamua wao kuweza kuitumia katika mchezo huu, kwa sababu kama ratiba inakuwa imepangwa na hauko tayari kuweza kucheza, kuna namna ya kuweza kuwasilisha malalamiko.
Okay. Ndio.
Mpaka tunapozungumza hakuna malalamiko yoyote au taarifa yoyote ambayo wameweza kuitoa kama klabu kuhusiana na tarehe mpya ya mchezo husika.
Okay. Ndio.
Lakini pia kwa nyakati tofauti watu wameendelea kuwaona wachezaji wao wakifanya mazoezi, na kuna taarifa ambayo tumezipata kwamba hata ukiangalia upande wa zile tiketi maalum za VIPA na zile VIP wameweza kwenda kuzichukua, wanazo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni namna ambayo wameamua kuingia kitofauti.
Okay.
Binafsi sijaona kama kuna uwezekano wowote kutokuwa na mchezo. Naona mechi ikiwepo kama kawaida, na ukizingatia kama ni mechi ambayo wao hawahitaji sana mashabiki, kwa maana ya kwamba wanaamini kama mashabiki wakiwa wengi pengine watakwenda kuinufaisha Yanga ambaye ndio mwenyeji wa mchezo, na ukiangalia wanaamini kwamba wanaweza wakacheza na kwa pressure ya Simba na Yanga, hata kama utakosa mashabiki wako bado unaweza ukafanya vizuri kupata matokeo.
Okay. Ndio. Yes.
Kwa binafsi sioni kama kuna uwezekano Simba wakashindwa kucheza. Naona uwezekano mkubwa mechi kuweza kuwezekana kuchezwa katika siku kesho na kwenda kumalizia msimu 2024 2025.
Dominic Salamba, turejee sasa kwenye kile ambacho nilianza kukitambulisha hapo awali, namna ambavyo matukio yanaendelea. Simba hawakutokea kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari, lakini ziko taarifa hata kwenye pre-match meeting pia hawatatokea. Taarifa rasmi zinaeleza kwenye vyanzo mbalimbali kwamba wao wanachokitaka ni kwenda uwanjani wakati wa mchezo tu, kwenda kushiriki mchezo husika na kisha waondoke zao baada ya mchezo huo kuisha. Kwenye mpira wa miguu na ukubwa wa mchezo huu, lakini pia ukubwa wa dabi hii kwa maana ya Afrika, hii inatujengea picha gani na taswira gani na ina maana gani pia kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Nafikiri haina maana nzuri ukiona panakosekana mahusiano na maelewano baina ya taasisi ambayo inaendesha mpira na vilabu, maana yake kuna sehemu hapako sawa, na mwisho wa siku lazima utaangalia kwa upande wa pili, je, hii taasisi ipo katika hali iliyo kawaida?
Okay. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu toka mwanzo nishazungumza kwamba mwanzo ulikuwa unaiona kama Simba ikishabikia au ikiungana na bodi ya ligi na TFF kuweza kuona Yanga ni kama vile wamepotoka na kuweza kuanza kuwadhihaki, lakini sema kwamba nishazungumza, itafika siku ile urafiki wao utakwisha na utakuwa ni uadui zaidi hata ule uadui wa Yanga au pengine chuki ambayo Yanga alikuwa nayo na hao wenye mamlaka.
Yes. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu walichokuwa nakifanya hawakuangalia mbele.
Okay.
Wao walikuwa nakifanya wakiamini kwamba kitakwenda kuwa kama vile ambavyo wao walikuwa wanafikiri kwamba itafika hatua watapewa alama tatu na vitu vingine katika mazingira ambayo yalikuwa haileti na kanuni tulizonazo.
Yes.
Sasa baada ya kwenda na kuona kwamba yale ambayo walikuwa wanafikiria hayawezekani, ni kama vile wamesalitiana, kwa sababu naamini kwamba wao waligomea mchezo, lakini shirikisho wakaja kwa maana bodi ya ligi wakasawazisha kwa kuweza kuahirisha mchezo wakiwa hawana vivid reason za kufanya waahirishe mchezo.
Yes. Yeah.
Leo inafika inaonekana hawakuwa sahihi, na mtu ambaye alikuwa ushamwaminisha kwamba bana, hii mechi wewe utaendelea, Kwa hiyo kinachoelekea ni kwamba na wao pia wameingia kwenye kadhia ile ya Yanga ya kuwa na kinyongo na wale ambao walikuwa wanawasaidia katika hatua yao, lakini walikuwa wanawasaidia sio katika misingi ya kufuata kanuni na taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba sio picha nzuri ambayo tuko nayo, na katika mustakabali wa kujenga mpira wetu kuna haja sasa ya kwenda kufanya revolution au mapinduzi au kwenda ku restructure structure, pengine tupate watu wengine ambao watakuwa na maono mengine na kwenda kurudisha chachu na amoni ya watu kuweza kushiriki, lakini pia kuiamini mamlaka, kwa sababu usipoamini mamlaka huwezi kuwa na hali nzuri ya kiushindani.
Ndio. Maneno ya kiufundi yenye usomi ndani yake na uchambuzi humo humo. Je, Dominic Salamba anajaribu kutupa darasa kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa kweli kweli Afrika nzima na dunia wote wanaumulika na kutazama mchezo huo. Nambari 184 utapigwa Benjamin Mkapa tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 2025. Majira ni saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kitawaka kweli kweli, drama hata zipigwe, lakini sisi tunamtaka mshindi na sisi tunataka kuona, je, nani ataondoka na kombe? Young Africans mwenyeji wa mchezo ama mgeni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Nyuma ya panzia ziko stori nyingi kweli kweli zinaendelea kwa sasa ndani ya kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini muda si sahihi. Nafikiri baada ya dabi tutakuja nazo hizo. Dominic Salamba, miongoni mwa vitu ambavyo vinapigiwa kelele toka jana kama si juzi ni baada ya kutoka taarifa juu ya waamuzi watakaosimamia sheria za mpira wa miguu kutoka nje ya ardhi ya Tanzania. Watu wanajiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini wapo ambao walinioji na mimi nikakosa majibu kuhusiana na kanuni. Je, zinaruhusu haya ambayo bodi ya ligi wameyafanya kwa kuleta waamuzi kutoka nje ya ardhi ya Tanzania? Wewe ni mkongwe na mbobevu, tujuze hili.
Nafikiri watu wanataka waelewe kwamba unapozungumzia kanuni ni makubaliano ambayo yanakuwa yanafanyika kwa kuzingatia sheria zilizopo.
Very sure.
Yaani mnakwenda kwenye sheria mnatoa kutengeneza yani kama miongozo midogo midogo ambayo itakwenda kutafsiri sheria mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinatengenezwa na kinakuwa sio permanent.
Yes. Yeah.
Kinaweza kutengenezwa kutokana na wakati husika. Mnaweza mkakaa mkaona kipindi hiki tuna mazingira fulani, basi tutengeneze kanuni ndogo ndogo pengine za kuzuia kitu fulani ili tuweze kusecure kitu fulani. Ndio maana ya kanuni. Kwa hiyo sio kitu ambacho kipo genuine au kiko kama kilivyo na kiwezi kubadilika.
Yes.
Kanuni zetu ambazo tulikuwa nazo haziruhusu kuweza kuchukua waamuzi kutoka nje na kuweza kuja kutumikia katika michezo hii ya kwetu. Lakini sasa kwa jinsi ya kufanya upekuzi wangu na nilizokuwa nazo, hiki ni kitu ambacho ni miongoni mwa makubaliano ambao walikubaliana kwamba kuna namna ambavyo walikuwa wamekubaliana kuona kwamba ili kutengeneza mazingira ya haki katika huu mchezo, basi ni vyema kupatikana waamuzi ambao watakuwa ni neutral ili kuweza kupinga, kwa sababu ukiangalia Yanga wao kwa mfano wanamwamini Arajiga ni refari bora, na wengi tunaamini ni refari bora, na tumeona hata katika mazingira ambayo akitumika.
Yes. Yes. Very sure. Yes.
Lakini kuna kipindi ulisikia baadhi ya wadau wakubwa wa Simba wakimtuhumu Arajiga kwamba amekuwa akiwaonea.
Yeah. Na mikosi na mechi zao.
Kwa hiyo mkosi nao na nini, kwa hawakuwa tayari. Ilikuwa mechi tarehe ngapi? Ya tarehe 8.
Tarehe 8 ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa kile ambacho kilifanya pengine waweze kukimbia ni pamoja na Arajiga, kwamba wao hawakuwa na furaha naye.
Ndio.
Sasa leo hii tena ndio tunamtegemea. Kwa hiyo kwenda kumtumia tena, maana yake wanaweza wakafungwa kwa sababu nyingine, lakini wakapata sababu. Kwa hiyo cha kufanya tutafute waamuzi ambao watakuwa ni neutral, ambao watakuja watachezesha mpira ili yakitokea matokeo yaonekane yamepatikana kwa haki bin haki. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo limetengenezeka kibusara zaidi kuona kwamba watu wawili wamekubaliana likafanyike kwa mustakabali wa kwenda kumaliza tofauti au doubt zote ambazo zipo.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea mazingira pana makubaliano ya pande, maana yake jambo linakuwa limeridhiwa na kila mmoja, kwa hiyo linaweza kwenda.
Yes.
Lakini ikitokea kama hakuna makubaliano mengine yoyote, ndipo inapoweza kuleta shida, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kilikuwa nje ya misingi na kanuni ambazo zimeweza kujiwekea.
Young Africans kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe amesema wao hawana taarifa na wanajipanga kama sio kujiandaa kupeleka barua ya kutaka kuhoji na kufafanuliwa jambo hili, kwa sababu wanaamini wao walitakiwa pia washirikishwe kama kuna maamuzi hayo. Lakini kwa wakati mwingine nilimsikia afisa habari wa bodi ya ligi Kalim alizungumza na yeye, alisema kwamba maamuzi haya sio Simba wala Yanga ndio walitaka, bodi ya ligi walifanya kwa ajili ya kunogesha ukubwa wa huu mchezo. Kumekuwa na kama kamkanganyiko kidogo hapa, Dominic Salamba.
Nafikiri nimeshakwambia na unanijua ninapozungumza nimekuwa nimemaliza.
Umemaliza.
Kwa hiyo siwezi kuongea kingine, wewe chukua niliyokuambia.
Ndio.
Yeah.
Dabi ni nzito kweli kweli na itakuwa kitu kibaya kweli kweli kama pia hatujawashirikisha watazamaji wa Data Sports kwa namna gani wanaweza wakaweka maokoto, kwa sababu ligi ndio inaisha. Huenda mchezo huu watu wakaandika historia na kumbukumbu kibao kwenye maisha yao, na ikumbukwe watoto wanarejea shule, shule zimefungwa. Sasa wakirejea pale walimu wanakaba kweli kweli, warejee na ada, la sivyo watarejea nyumbani. Mkombozi ni Jamvika na Salamba.
Nafikiri mechi ambayo itakuwa ina uwepo wa magoli. Kwa hiyo kwa wale ambao ni waoga ambao wakati mwingine wanataka kupata kitu ambacho kipo sahihi, ni mechi ambayo kaiweke jumla iwe na over 2.5, kwa maana kwamba kupatikana kuanzia magoli 3 katika mechi ya kesho.
Yes. Okay. Sawa. Sawa.
Maana hapo unakuwa umekaa katikati, ikiwa 2-1 wewe umekula, 3-0 wewe umekula, 2-2 wewe umekula, 2 4-2 umekula. Kwa cha msingi waweke 2.5. Ukiona hiyo odds ichukue, luka nayo, baadaye utajua kunishukuru.
Na mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Karibu sana.
Bana, huyo ni Dominic Salamba, nguli kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Na Jamvika na Salamba 2025 nilianza kwa kusema kwamba usipojipanga basi utapangwa. Cha msingi ni wewe tu kuhakikisha ya kwamba unaendelea kuwa karibu na platform zote zinazotokea hapa ili uweze pia kupata taarifa mbalimbali. Lakini usisahau pia Dominic Salamba Instagram, lakini na ile Salamba TV pia ziko taarifa nyingi kweli kweli kuhusiana na kujamvika, lakini iko hapo ambayo inaweza kufanya wewe ukatengeneza ufalme wako wa mokoto na kupata pia taarifa mbalimbali za kisiasa, jamii, michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Ujanja ni kutumia luta kutoka Tigo zamani, lakini kwa sasa ni Yas, kwa sababu Yas bwana wanakupa internet yenye kasi zaidi na unaitumia ukiwa unaenjoy kweli kweli, hiyo ofisini, nyumbani ama kokote pale. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba unatembelea kwenye ofisi za Data Sports, kwa sababu hao ndio wanasema official agent wa Yas kwenye luta zao ambazo zina kasi zaidi. Ukifika ofisini bwana, utakutana na Cisco, nitakuhudumia pia, nitakupatia luta nzuri kutoka Yas, lakini pia utapata fursa mbalimbali, t-shirt na vitu kama hivyo kwa ajili ya kukupongeza wewe ambao ulichagua Yas. Lakini taarifa njema ni kwamba ukiwa na luta ya Yas bwana, utatumia mwezi wa kwanza bure, alafu mwezi wa pili unatumia kisha ndo unalipia. Yaani unatumia miezi miwili bure, na utakavyoendelea kutumia Yas ni kwamba haulipii ndio utumie, yani unatumia ndio ulipie. Kwa nini? Ni kwa sababu bidhaa bora, ndio maana unaambiwa tumia kisha ulipie. Sasa ukitumia utashindwa kulipia bidhaa ikiwa bora? Hapana, hii haijawahi kutokea. Njoo ofisini kwetu ama tembelea maduka yoyote ya Yas ili upate bidhaa bora kwa gharama nafuu zaidi. Kwa heri.